Hebron TV, the mountain of peace and excellence.
Ni wewe Mesia, ni wewe, na wenye uhai tunakutukuza, ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Katika wema huo tunaweza kuona mkono wake wa uumbaji, mkono wake wa ulinzi, mkono wake wa neema na rehema, na thamani za pendo lake zinazotupa kuona majawabu ya maombi yote tunayoamini jimboni ya kwayo. Fungua kinywa chako, anza kwa shukrani. Shukuru Mungu kwa neema ya kulala na kuamka, kutoka na kuingia, mwezi kwa mwezi, juma kwa juma, kila nyakati, yale yote ambayo ni mizito yaliyo mema yanayotiririka toka madhabahuni pake. Haikuwa jambo la umakini wa mwanadamu, ni jambo linalogharimu kuwezeshwa na Mungu, ni jambo linalogharimu kuwezeshwa na Mungu. Paulo anasema ya kwamba mimi nimepanda, Apolo amemwagilia, na Kefa akiwa amefanya chochote cha maana. Yeye anayeleta kukuza na kuongezeka ni Mungu. Hii inakwambia nini? Ya kwamba juhudi ya mwanadamu bila mkono wa Mungu hakuna chochote cha maana kinachoweza kutendeka. Maarifa ya mwanadamu bila mkono wa Mungu kukupa majawabu, hakuna chochote cha maana kitakachowahi kuwa katika sehemu ya shuhuda zako. Lihimidi jina lake, kwani hata unapoenda kulala ili uamke, ni yeye anayekupa kuamka salama. Litukuze jina lake, kwamba mwezi kwa mwezi, kila ulipotoka ulirejea salama. Watoto wako walitoka wakarejea salama. Ulienda safari huko na huko, huko na kule, nawe ukarejea salama. Nena habari ya wema wake, nena habari ya matendo yake makuu, nena habari ya matendo yake makuu, nena habari ya fadhili zake katika maisha yako. Wewe ni mwema, hufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana hufananishwi. Wewe ni mwema, mwema hufananishwi. Wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, mwema, Yesu ni mwema, mwema, wewe ni mwema, mwema, Yesu ni mwema, mwema, wewe ni mwema, mwema, hufananishwi. Usikiaye na kujibu maombi, mwenye wema na fadhili za milele, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunalibariki mno jina lako takatifu. Hakika simba na mwana simba wataona njaa, lakini hao wanaokungojea wewe hawatapungukiwa na kitu chochote kilicho chema. Watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatazimia, wataenda kwa mwendo mrefu wala hawatachoka. Tumekuja tena katika tumbo hili la alfajiri la siku la juma na la mwezi huu, ili tupate kudhihirisha kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa utu wetu wote, kwamba hatima zetu ziko mikononi mwako na matumaini yetu yako mikononi mwako. Kutana na uhitaji wa mahitaji ya kila mmoja wetu katika kiwango cha uhitaji wake, na utuguse sisi sote kama familia kwa pamoja, kwa utukufu wa jina lako. Pasiwepo Tunapokuwa kwenye maombi, tunachomsihi Mungu kiwepesi ni ili Mungu aingilie kati katika maisha yetu. Tunamruhusu Mungu kuingilia kati katika maisha yetu na katika yale yote yanayotuzunguka. Sema, E Bwana, ingilia kati. Tena, E Bwana, ingilia kati katika kila eneo la maisha yangu. Ingilia kati, panga na kupangua kama utakavyo wewe. Majira haya ninapokungojea, ingilia kati kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 11 hadi wa 14. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikia Azeki, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wingi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho yao Israeli, akasema mbele ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikiliza sauti ya binadamu, kwa kuwa alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Kuisikiliza sauti ya binadamu, hata ikawa yeye Bwana kuisikiliza sauti ya binadamu. Neno lile pale, kusikiliza sauti ya binadamu ni kama kuisikiliza sauti ya Mungu mwenyewe akiongea. Kiwepesi hapa ni sura inayoashiria Mungu kuingilia kati. Waamori ni kati ya jamii ya majitu waliokuwa wakikaa katika Kanaani, na hapa Yoshua anaongoza taifa kwenda kumiliki nchi yao ya ahadi. Wanaowakabili wana nguvu, miji yao ina maboma, ndiyo panga zao zinafanya kazi, lakini jua linakuchwa na usiku ukiingia, maanake ni hatari kwao, na kazi inaweza ikaruhusu adui kwenda kuregroup na warudi tena wakiwa na kasi na nguvu nyingine mpya. Kwa wepesi, kilichotokea hapa ni Yoshua kumsihi Mungu aingilie kati, na Mungu akaingilia kati. Mungu ataingilia kati kila jambo linalokuhusu wewe. Katika safari ya maombi kwa siku 40, nasema Mungu ataingilia kati maisha yako. Kama jua na mwezi vilisikia sauti ya Yoshua, uumbaji ukutumikie wewe vema. Kuna mambo yasiyopungua 20 yanayotokea wakati Mungu anapoingilia kati maisha ya mtu. Nitakutajia 10 kwa haraka na 10 yatakuwa prayer points zetu alfajiri hii ya leo. Jambo la kwanza, Mungu anapoingilia kati, Mungu Ustawi wa matokeo yaliyo dhahiri. Unafikia malengo kwa matokeo yaliyo dhahiri. Pili, ndoto zako zozote za yaliyo mema zitatimizwa. Ndoto za yaliyo mema zote zinatimizwa. Tatu, Mungu anapoingilia kati, Mungu anapoingilia kati, kuna kuwako na sauti ya uweza inayokuwezesha wewe hata hali ya kushindwa, hali ya kushindwa na anguko isiweze kuwa juu yako kamwe. Watu wote waliomtegemea Mungu katika siku za maandiko na katika siku tulizo nazo, nguvu zao hazikutindika, manake walipiga mbio wakapata majawabu ya yale ambayo waliongojea. Nne, Mungu anapoingilia kati, kila namna ya kucheleweshwa kunatoweshwa. Jua lilikuwa ni kichwa na jua likazuiliwa lisiendelee kuzama. Kwa hiyo kucheleweshwa kama time ilikuwa suspended, majira yalinyamazishwa ili waweze kwenda kwa wakati, maanake hautachelewa kufikia malengo. Tano, kila namna ya vikwazo vinavunjwa wakati Mungu anaingilia kati maisha yako. Kila namna ya vikwazo na vizuizi vinavunjwa wakati Mungu anaingilia kati maisha yako. Sita, Mungu anapoingilia kati maisha yako, maisha yako yanapewa mwelekeo. Moja ya mambo ambayo huwa ni taabu kwa maisha ya kila mteule ni kuzunguka katika njia panda au kuzunguka mlima ambao ulipasa kupanda uvuke au ulipasa kuung'oa ili safari yako ipate hatua za kuendelea mbele. Kwa hivyo unapewa direction, unapewa mwelekeo na hatua za kuendelea zinaanza kuchukua nafasi, zinaendelea kutokea. Saba, Mungu anapoingilia kati unaondolewa katika shimo na mtego. Shimo na mtego vinakutapika. Nane, Mungu anapoingilia kati anafanya nchi itoe nguvu zake ikuzalie wewe matunda. Nchi itatoa nguvu zake na kukuzalia wewe matunda. Tisa, Mungu anapoingilia kati anazifungua mbingu zipate kuachilia mvua ya yaliyo mema, ziachilie umande na mvua ya yaliyo mema. Anazifungua mbingu zipate kuachilia umande na mvua ya yaliyo mema. Kati ya laana zinazoyakabili maisha ya mwanadamu chini ya mbingu ni pale ambapo mbingu yako inakuwa shaba na nchi ikawa chuma. Manake nchi inakuwa haikuzalii mema na mbingu nayo imekauka, haikupi chochote cha yaliyo mema. Na jambo la mwisho ambalo ni kama point ya kumbukumbu zako kwa kupitia hizo notes ni Mungu anapoingilia kati, nini kinatokea? Anakuwezesha kuzijua siri za adui zako, anakuwezesha kujua siri ya tatizo ulilonalo. Kwa nini tatizo hili liko hivi lilivyo? Nani aliye nguvu au lina mizizi ambayo ni ya namna gani inayoitilia nguvu? Ukijua siri za adui, ukijua mizizi ya tatizo, uko tayari kabisa kupata majawabu. Muda hautoniruhusu kwenda kwa watu wa siku za maandiko ambao Mungu aliingilia kati habari zao, lakini hiyo ni habari ambayo huhitaji mtu akueleze. Habari ya kina Mordekai na kina Esther, Mungu aligeuza akaingilia kati, Hamani akaangikwa na Mordekai akainuliwa.
Nne, Yesu anapokuja akamfufua. Hizi zote ni kumbukumbu katika maandiko ya kwamba Mungu aliingilia kati maisha ya watu, naye ataingilia kati maisha yako. Kwa hivyo ni kwa sura gani tungetazamia tuseme kwamba ili Mungu aingilie kati, ungetazamia nini kifanyike? Funguo mbili za muhimu katika alfajiri hii ya leo. Funguo wa kwanza ni imani isiyoyumbishwa, imani isiyojua kuyumbishwa yumbishwa. Hii ikiwa ina maana gani? Inagharimu mtu mwenye imani iliyothibitika inayomjua Mungu wake kuongea na jua na mwezi. Kuna yale matendo ya Mungu ambayo tumesema ulishayaona yalitendeka kwa wengine, lakini kuna muujiza ambao haujawahi kutendeka tangu dunia imekuwako, na muujiza huo unatendeka kwako wewe, na maandiko yanaweka rekodi kwamba tangu siku hiyo na baada ya siku hiyo haijawahi kuwako siku kama hiyo ambayo Mungu amesikiliza maneno ya mwanadamu. Kwa hivyo utaona pointi ya pili kando ya imani isiyoyumbishwa, pointi ya pili ni maombi yako. Hapa ni maneno ambayo mwanadamu anamwambia Mungu. Haya maneno ambayo mwanadamu anamwambia Mungu ndiyo yanayoitwa maombi. Maombi yako, kwamba Mungu amekaa akingoja huyu mwanadamu atasema nini na yeye, na yale unayoyasema yanazishurutisha mbingu kuitikia kwa namna ile ambayo wewe umesema kwa matamko ya imani. Alfajiri ya leo, safari ya Mungu kuingilia kati maisha yako na ianze. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Sema nami, e Bwana, na kuruhusu wewe ingilia kati maisha yangu, ingilia kati maisha yangu, kama ulivyotenda katika siku za Yoshua na Israeli wote, ukatumia mawe ya mbinguni, ukatumia jua, mwezi na nyota, ukatumia ardhi. E Bwana, kama ulivyotenda siku za Debora na Baraka, ukatumia nyota za mbinguni, ukatumia maji ya mito, ukatumia nguvu zako mwenyewe, magari ya Sisera yakakwama. Leo hii, saa hii, na uruhusu mkono wako wa milele, tumia chochote, tumia vyote. E Bwana, tumia chochote, tumia vyote, vile vya angani, vile vya ardhini, vyovyote vya vilindini.
Yakomeshwe, yakomeshwe, yakomeshwe. Uadui wowote, ngome yoyote, ukuta wowote wa kizuizi. Ee Bwana, wewe uliyewashinda Waamori kwa mkono wako, hata ikaandikwa waliouawa kwa hayo mawe yaliyotoka mbinguni walikuwa wengi kuliko hao walioanguka kwa upanga wa Yoshua. Ee Bwana, natamka ya kwamba mbingu ziingilie kati, hata iwe ya kwamba juhudi yangu iliyo ndogo ipite kuona matokeo makubwa. Ee Bwana, wazuiao, wakatao, kila ngome zitawanywe, ziangushwe, zitawanywe, ziangushwe, zitawanywe, ziangushwe, zitawanywe, ziangushwe. Ndiyo unatabiri juu ya anguko la Waamori hawa, sema watawanywe, waangushwe kwa upanga wa Bwana, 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 watawanywe, waangushwe kwa upanga wa Bwana. Hao wanaosema hautaingia, hautaingia katika ahadi ya Bwana, hautaingia katika uzuri wa utakatifu wake, hautabeba utukufu wa shuhuda zake. Yale yote ambayo uadui wa giza, uadui wa kuzimu umeuingiza kusema mapambano hayatakoma juu yake, mapigano hayatakoma juu yake, ataishi kila anapolala, anapambana, anapoamka anapambana, atajenga, atainua, atakuwa na amani, atakuwa na ushuhuda. Ee Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Ingilia kati, ee Bwana, geuza mahangaiko yake yawe pumziko, geuza maisha ya jasho yawe maisha ya kusherehekewa, geuza mavazi ya magunia yawe mavazi ya sifa, geuza mavumbi na majivu iwe kelele za shangwe. Ingilia kati wale waliozuiliwa hata wasiweze kupokea yoyote ya urithi wa yaliyo mema. Amanekashakalaba, amanekashakalaba, wavuke mahala pakuzuiliwa, wavuke mahala pakuzuiliwa, wavuke mahala pakuzuiliwa, wavuke mahala pakuzuiliwa, waingie katika urithi wao, waingie katika urithi wao, waingie katika urithi wao, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Bwana anapoingilia kati, Bwana anapoingilia kati, anawafanya wasaidizi wa hatima yako kukukumbuka kwa namna ile ambayo Mordekai alikumbukwa. Alitenda mema miaka 20 ikapita, hakuna aliyesema asante, hakuna aliyempa ijara yoyote, hakuna Pewa. Na usiku ule ambao alipasa kuangikwa ndio usiku mfalme alikosa usingizi, akaita vitabu vya kumbukumbu na habari iliyosomwa ni ya Mordekai. Na siku ile akaita baraza usiku wa manane, akaambiwa hakuna mjumbe yeyote. Wakamwambia yuko mmoja tu. Akasema huyo mmoja anatosha, niambie mtu yule ninayetaka kumheshimu atendewe nini? Huyu mtu aliorodhesha akidhani ni yeye wa kuheshimiwa, na hakujua ya kwamba anaorodhesha vyote kwa niaba ya Mordekai. Habari moja ina miujiza mingi ndani yake. Jambo la kwanza, adui watafanya makosa yatakayokuinua wewe daima. Jambo la pili, adui watakayoyapanga yatakuwa ndiyo sababu ya mawe wewe kukanyaga upewe kuinuliwa. Jambo la tatu, yale mema yaliyoko katika mikono ya wengine, wale walio mahala pa juu au mahala pa chini, watakosa usingizi mpaka wayahimize mikononi mwako. Tamka nami, sema, Ee Bwana, unikumbuke na kuingilia kati, hata iwe ya kwamba wasaidizi wa hatima yangu wasitulie, wakayatende yanayopasa Ndiyo yatendayo Bwana kwa ajili yako. Anaingilia kati na kugeuza maombi yako kuwa shuhuda zako. Anageuza maombi yako kuwa shuhuda zako. Anageuza maombi yako kuwa shuhuda za fahari, nazo zinamtukuza. Anaingilia kati, anageuza miaka ya hasara kuwa shuhuda za kumtukuza. Miaka ya hasara kuwa shuhuda za kumtukuza. Oh, Bwana ingilia kati masuala yale ya uchumi na fedha yaliyo minyororo mizito isiyosikia jawabu la juhudi yake yote. Geuza sasa, ingilia kati. Geuza sasa, ingilia kati. Geuza sasa, ingilia kati. Bwana akiingilia kati, anamimina roho ya uponyaji. Katika birika ya Bethesda, Injili ya Yohana sura ya 5, ilikuwa ni utamaduni wa watu kungoja birika itibuliwe na malaika. Mara hii utamaduni ulikuwa umekiukwa kwa kuwa Bwana alikuja mwenyewe, Bwana wa uponyaji alikuja akitembea ili aingilie kati maisha ya mmoja. Na huyu mmoja alipobeba godoro lake akaondoka, maelfu walibaki pale na hawakuona kwamba huyu ndiye Bwana wa uponyaji. Waliendelea kungoja maji yatibuke. Kuna watu alfajiri hii ya leo utapokea tembeleo la Mungu, na tembeleo hili linakuja kwa upendeleo kwa ajili yako. Sijui mtu huyu ni nani, lakini afya yako imekuwa ni jambo linalokupa mawazo mengi. Afya yako imekuwa ni jambo unalowaza tena na tena, sijui itakuwaje, sijui kama mwaka ujao itakuwa kama mwaka huu, na sijui kama miaka 5 ijayo itakuwaje. Inua mikono yako miwili juu, tamka nami, sema: Ee Bwana, ingilia kati mwenyewe. Najua wewe ni Jehova Rafa, wewe ndiwe Mungu mponyaji wangu. Ee Bwana, sauti ya magonjwa, sauti ya maradhi imepiga kelele, Bwana anapoingilia kati huwa anageuza hali ya mambo kwa ghafla, na ageuze hali ya mambo kwa ghafla katika maisha yako. Ilitendeka hivi kwa mtu anaitwa Obed-Edom. Watu wakiongozwa na mfalme mashuhuri mwenye upako, mwenye vipawa vingi, Daudi, wametoka ikulu, wameenda na safari yao mahala kwa nyumba ya Abinadabu, wakalichukua sanduku la agano walipeleke katika mji wa Daudi. Bwana alipogeuza mambo, sanduku la agano likapata mwelekeo kwenye nyumba ya Obed-Edom. Hakuomba, hakungojea, hakutarajia, hakupanga mkakati. Ni mambo yale ambayo Mungu anapokutendea hata wewe mwenyewe hujui kwa nini amekutendea. Ataingilia kati na kugeuza hali ya mambo. Alitenda katika Zaburi 126. Hawa watu wakasema, Bwana amegeuza mateka wa Sayuni. Jambo hili ni kama ndoto kwetu. Imekuwa ni ndoto na vinywa vyetu vimejawa na kicheko. Kabla sisi hatujaanza kushuhudia, mataifa wakaanza kushuhudia.
Ondolea mbali hali yoyote ya kuchanganyikiwa. Geuza mambo, e Bwana, ondolea mbali hali ile ya majaribu yaletayo anguko. Geuza mambo katika jina la Yesu Kristo. Geuza hali ya mambo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Imana latete, imana mana latete talaba, imana latete talaba. Na sasa inua mikono yako tembelea, anageuza hali ya mambo kwa watu kadha wa kadha. Alfajiri hii ya leo Bwana anasema nawe ya kwamba ile ndoto ya mambo mema uliyokuwa nayo usiitupe mbali, kwa sababu iko tayari kutimizwa, iko tayari. Anageuza hali ya mambo, ile ndoto ya yaliyo mema haukuitafuta wewe ndoto hiyo, ni yeye aliyepanda ndani yako maono ya yaliyo mema aliyoyapanda ndani yako. Hali ya mambo isikwambie kwamba sahau. Ndiyo, unaweza kusahau kwa sababu hauna uwezo, kwa sababu hauna watu wa kusimama nawe, lakini yeye anakuambia yeye yuko pamoja na wewe, na yeye akiwa mfadhili wako, na yeye akiwa ndiye afunguaye malango kwa ajili yako, ndoto ile iko tayari kutimizwa, nayo inafanya haraka, itatimizwa, nawe utayaona matokeo yake. Usiitupe, usiiache. Anageuza hali ya mambo, anageuza hali ya mambo. Kama mgonjwa aliyepooza kwa miaka 38 katika birika ya Bethesda, naisikia sauti ya Roho wa Mungu wa milele ya kwamba anamtembelea mtu kwa rehema zake, kwa rehema zake. Ndiyo mambo yale ambayo kwa hakika hukustahili upokee, hukustahili upokee, hukustahili upokee, hukustahili upokee. Naisikia sauti yake ikiweka mkazo katika sauti hii, hukustahili upokee. Na kwa sura hiyo yatakapotendeka juu yako, daima hautanena habari ya jinsi ulivyofanya ili yatokee, lakini utakuwa mneni wa shukrani kwake. Anakutembelea kwa tembeleo maalum, na tembeleo hili ni tembeleo la rehema na neema yako. Mfunike Bwana, mfunike Bwana, mfunike kwa rehema yako, mfunike kwa rehema yako. Wewe wajua sababu kwa nini umechagua kumtembelea kwa namna ya upekee. Tembelee, funike kwa rehema yako. Usitazame unyonge wake wala udhaifu wake, usikumbuke hatia yake iwayo yote. Bwana, kama aliyepooza katika birika ya Bethesda, ulimuuliza wataka kuwa mzima. Hata maneno ya maombi yake yalikuwa inapingana na sauti yako, lakini bado alipewa uponyaji. Maombi yake yanaweza kuwa anaomba vibaya na shauku ya moyo wake ni nia iliyopotoka, lakini rehema inaponena juu ya maisha yake Bwana, inaponena juu ya maisha yake, akawa na ushuhuda, akawa na ushuhuda. Ushuhuda huu utapiga kelele ya kukutukuza wewe. Rehema, rehema ya Mungu juu yako, rehema ya Mungu ifurike katika kikombe chako sasa, sasa, sasa. Rababashetatalaba remanande gagashetatalaba remanande gagashetatalaba. Kwa huyu mwingine ambaye ngome za Farao, ngome za Kigoliati, ngome za Kifilisti, ngome za Waamoni zimejidhatiti na zinajidhatiti zaidi katika wakati Kuongeza nguvu yako ya maombi zaidi. Bwana anasema kuinuka kwa Hamani ndiyo anguko lake litakalokuwa wazi, na fedheha yake itakuwa peupe machoni pa wote. Ndivyo Bwana anavyosema kwamba usiogope juu ya ngome hizi zinazojiinua juu yako, kwa kuwa anguko lao litakuwa kubwa, la peupe na la wazi. Usiogope, usiogope, usiogope. Baba, ingilia kati maisha yake. Pasiwepo yeyote atakayemezwa na kaburi kabla ya wakati wake. Upako wa kutimiliza siku zake uje juu ya kila mmoja wao, uje juu ya kila mmoja wao. Upako wa kuzitimiza idadi ya siku zako uje juu yako sasa, uje juu yako sasa. Upako unaowapa watu kuendelea mbele bila kujali upinzani na vikwazo uje juu yako sasa, uje juu yako sasa. Upako unaopokea majawabu ya kiungu kwa kila tatizo lile linalokuhusu wewe, linalowahusu wa nyumbani mwako, linalowahusu wa mtaani kwako, linalowahusu wa nyumbani kwa Mungu. Upako wa kupokea majawabu ya kiungu uje juu yako sasa, uje juu yake, uje juu yake, uje juu yake. Ndiyo, hii ni imani na maombi yanayonena na Mungu akasikia. Abagashe katalaba, pokea, pokea, pokea. Upako wa kuanza jambo na kufika mwisho wake ukiwa na shuhuda. Umeanza maombi, utafika mwisho wa maombi ukiwa na shuhuda. Utaanza mradi, utafika mwisho wa mradi ukiwa na shuhuda. Unaanza safari ya maisha yoyote yaliyoanza, wewe maisha ya ndoa, wewe maisha ya huduma, wewe maisha ya kazi, wewe maisha ya elimu, utaenda ukafike kilele cha kumtukuza Mungu. Rebaba cha madhabahu. Huu ni upako wa kuanza na kukamilisha kwa ushuhuda. Bwana alifungua macho yangu nami nikaona mtu ambaye mishale hii si mishale kama ya upinde, ila ni mikuki ya mkono inamwelekea. Kwa bahati mbaya, mtu huyu hakuwa anaona mikuki inayomwelekea, lakini kule anakoelekea ndiko mikuki inakoelekea, ndiko anakoifuata, manake imeelekezwa kwenye njia yake, na akiwa anaendelea mbele, manake hii mikuki inakuja kumtoboa. Na Bwana akanena, hiki ni aina ya kikwazo kilichokula kiapo juu ya maisha yake, kwamba au urudi nyuma ulikotoka, au ufe, au uishie hapo hapo. Na Bwana akanena, ingawa mtu huyu anaonekana kuwa mdogo, ingawa mtu huyu anaonekana kuwa mnyonge dhidi ya mikono inayoshikia mkuki huu, tazama, Bwana ananena ya kwamba ameachilia uwezo ndani yako wa mbawa za tai. Naye ananena kama vile ambavyo tai hahitaji muujiza ili aruke, amewekewa uwezo ndani yake wa kuruka naye aende umbali wowote, wakiwa wameshika mikuki ile. Na tazama, kwa namna usioweza kuielezea na kutambua kwa fahamu za mwanadamu, mtu huyu alivuka mikuki ile kama mtu aliyeinuliwa kwa mbawa za tai akawekwa mbali sana. Na watu hawa hawakuweza hata kuona mahala alikovushwa Hawakujua amepotelea wapi. Na Bwana akanipa kufahamu katika roho ya kwamba hiyo distance ambayo imekuwapo kati ya watu hawa na huku alikokuvusha ni distance inayoweza ikatumia karne nzima wakikutafuta wasikupate uko wapi. Inaweza kutumia kati ya miaka 100 mpaka 150 hawajajua mtu huyu alipita wapi. Na kwa sura hiyo jambo moja linakuwa limetendeka na limeponya vizazi vya kutosha. Nataka inua mkono huu wa kuume juu, kila uliyemuona kuwa ni mnyonge na anahitaji kuinuliwa kwa mbawa za tai, uweza wa mbawa za tai na uzaliwe ndani yake na awekewe ndani yake sasa. Sasa. Sasa pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Iwe juu yako, iwe juu yako. Hautakwama, hautauawa, hautarudishwa nyuma. Huo sio mwisho wako. Hautakwama, hautauawa, hautazuiliwa. Wamewazuilia wengine wakafanikiwa, wewe hautazuiliwa. Kwa mbawa za tai ainuliwe, ainuliwe, ndiyo anapelekwa hata katika hatima yake. Kwa yeye vizazi waponywe, kwa yeye vizazi wapewe pumziko, kwa yeye wauone utukufu wako, wauone utukufu wako, wauone utukufu wako, wauone utukufu wako. Iko juu yako uwezo wa mbawa za tai. Hautakaa ukilia kama mtu anayengoja majawabu, wakati majawabu yameshaachiliwa kuja juu yako. Oh, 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 ndiyo ni wewe. Bwana amekupa tembeleo hili, ni wewe. Ndiyo, ungebaki mwenyewe ungekwama, ungebaki mwenyewe ungerudishwa nyuma, ungebaki mwenyewe ungeuawa, ungebaki mwenyewe ungeangushwa. Na sasa sio wewe unaishi tena, sio wewe unaishi tena, bali yeye ndani yako. Pokea uweza huu, uweza wa mbawa za tai. Ndiyo, unapofanya maamuzi ya kupaa na kwa kupaa kwako ni kwa sababu Bwana ameachilia uweza wa kuinuka. Itendeke, itendeke, itendeke ndani yako. Baba, natamka kuratibishwa kwa mwezi huu wa Desemba kwa yaliyo mema kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila familia, kwa ajili ya familia hii ya Mji wa Bwana, kwa ajili ya familia hii ya ENCC, kwa ajili ya taifa hili Tanzania, kwa ajili ya Afrika. Kila namna ya roho zinazowinda maisha ya watu ili kula nyama na kunywa damu za watu, nafunga njia na mapito yao katika Desemba hii katika jina la Yesu Kristo. Wape wateule wako kuona mwisho mwema wa mwaka. Wape kuona wema na fadhili zako kwa upako wa Omega kuliko nyakati zote za tangu Januari hadi sasa. Wape shuhuda zile za kutamaniwa na matendo yako ambayo hawajawahi kuyaona tangu wameanza kuandama njia yako. Naita leo hii jua, mwezi na nyota viwatumikie kwa wema na fadhili zako. Na yaita ya vilindini yaachiliwe kwa ajili ya maisha yao. Naita nchi itoe nguvu zake iwazalie matunda yaliyo mema. Na hivyo Bwana akubarikie wewe na kukupa amani. Bwana akuinulie nuru ya uso wake na kukubarikia daima. Bwana anapokubarikia akubariki na kukufanya kuwa baraka ya vizazi vingi, katika jina la Yesu Kristo. Yeye aliye Bwana na Mungu ataitazama imani yako, na kwa kule kuiona imani yako akasikie maombi yako, na kwa kule kusikia maombi yako Matokeo yake ikanenwe daima, Bwana ameingilia kati, naye amegeuza hali ya mambo, nawe umetulia katika kustareheshwa kwa kuwako kwake Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Baba, asante kwa ajili ya tumbo la alfajiri la mwezi wa Desemba, na asante kwa matoleo ambayo kwaya tunayaachilia katika ibada hii ya madhabahu ya maombi, na iwe sauti inayoweka ushuhuda ya kwamba maombi yetu hayakwenda hewani bure, wala kuomba kwetu hatukuomba katika sikio lisilojua thamani ya kusikia, bali kwa Mungu uliyeumba sikio na kwa Mungu ujuaye thamani ya kuona tumeomba. Hivi ndivyo tunavyobaki katika mlima wa imani yetu, kwamba hakuna maombi yatakayobaki yakiwa hayakujibiwa. Katika wewe tutauona wema wako na baraka yako yenye kutajirisha isiyochanganya uzuri pamoja nayo katika maisha ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hebron TV, the mountain of peace and excellence.